Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana sana sana. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa neema mpaka kuwa hapa tulipofika. Ni mkono wa Mungu ambao umetutetea kwa sababu haikuwa rahisi kufika hapa tulipofika. Lakini pia leo nimeona neema machoni pa Mungu na nimeona nikushirikishe taito hii inasema, wokovu usiokuwa na kasoro ndio utakao kufanya ung'ae kama nyota milele na milele. Wokovu uliopokea kama hauna kasoro, baadaye huo wokovu utakufanya ung'ae kama nyota milele na milele. Wokovu halisi ndio tunaosoma kwa Yusufu ambao aliupokea. Yusufu tangu alipopokea wokovu alikuwa ni mtu wa haki. Kutenda alitenda kwa haki, kunena alinena kwa haki, kuishi aliishi kwa haki. Ni mtu ambaye alijilinda na dhambi kila kunapokucha. Hata alipokuwa mahali pasipokuwa na watu bado alijilinda na dhambi. Yeye utakatifu wake haukuwa tu mbele za watu, bali hata alipokuwa sirini ndipo alipozidi kujilinda na kutenda mambo ya haki zaidi kuliko alipokuwa mahali penye hadhara ya watu. Kwa hiyo wokovu usiokuwa na kasoro ndio wokovu ambao utakufanya ung'ae sana kwenye dunia hii. Japo ukiubeba wokovu siku za mwanzo utakutana na mawimbi ya kila namna, utakutana na kutengwa na wazazi, utakutana na kutengwa na marafiki, utakutana na kutengwa na ndugu na jamaa. Watu watakutenga na unaweza ukavaa nguo moja kipindi kirefu sana, ukaja kukata tamaa kabisa ya kuja kung'aa kama nyota milele na milele. Lakini usikate tamaa, kwa sababu kama ulichobeba ni wokovu, na kama maisha yako unajilinda sana na dhambi, unajilinda sana na unajilinda na mawazo mabaya, unajilinda na maneno mabaya, unajilinda na makundi mabaya, unajilinda na kutenda usitende vibaya, uwe fahamu tu kama utasimama utashikilia huo wokovu mpaka mwisho, basi utakuwa moja kiumbe ambaye atang'aa sana katika falme hizi za ulimwengu huu. Kama ni kutenda, basi utatenda, utakuwa hodari sana katika kutenda hapo baadaye. Lakini ni wokovu usiokuwa na kasoro ndio ulio na uwezo wa kukufanya ung'ae sana baadaye kama nyota milele na milele. Katika Danieli 12 kuanzia ule mstari wa 3 anasema kwamba na walio na hekima watang'aa, walio na hekima watang'aa kama nyota milele na milele, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama mwangazo wa anga milele na milele. Walio na hekima, walio na wokovu wa kweli watang'aa. Hakuna mtu ambaye baadaye atakuwa na maisha yenye mvuto, maisha yenye thamani, maisha ambayo atakuwa kivutio zaidi ya mbuga za wanyama. Hakuna mtu kama huyu mtu wa haki, huyu mtu ambaye anajilinda usiku na mchana, mtu ambaye kuongea kwake anaongea moja moja, lakini hakosei hata neno moja. Anatenda kwa umakini, anaishi, ni mtu wa kujilinda sana. Ukimwangalia maisha yake, tembea yake, ongea yake, makundi yake, ukimwangalia tunajua kwamba huyu kweli ameokoka. Ni kweli kapata hasara dunia, kwa sababu ukiokoka kabisa lazima upate hasara ya dunia. Lazima upate hasara ya dunia, hasara ya marafiki, hasara faida fulani kwenye biashara. Kama biashara ilikuwa ni ya njia za mkato, ukiokoka kabisa lazima upate hasara, ukubali kupata hasara. Lakini Biblia inasema kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Ijapokuwa tunapata hasara ya kimwili, lakini roho zetu zinazidi kujengwa, ambazo Paulo anasema kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuviangalie visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Mtu wa Mungu, kwa kuongea hivi, natamani sana uwe miongoni mwa watu ambao wataushika wokovu usiokuwa na kasoro. Utapambana kubeba wokovu bila kuwa na mawaa, bila kuwa na kasoro, bila kuwa na kunyanzi.
Huo wokovu utakufanya hata ukishika maiki, kama ni kwenye kuimba, watu wakisikia sauti yako watahisi ni sauti ya wazee waliowahi kuimba zamani sana, lakini kumbe ni wewe unayeimba. Wakisikia mahubiri yako watajua labda ni mzee fulani alishiki miaka ya 40 huko nyuma, miaka 64 huko nyuma, lakini kumbe ni kijana tu na miaka michache, ila ni kwa sababu ya wokovu, wokovu usiokuwa na kasoro. Wokovu usiokuwa na kasoro una gharama sana kutetea, una gharama sana kubeba, lakini ndio wokovu pekee ambao uliwaweka watu juu, uliwaweka watu juu, wakawa mahali pa juu pa kuamua, mahali pa juu pa kuamua, kwa sababu naamini kabisa na najua mwenye haki, mtu ambaye kuwaza kwake ni sawasawa, kutenda kwake ni sawasawa, akili yake huwa inatulia sana na akili yake inabadilika sana kiasi kwamba anakuwa na uwezo wa kuyaona mambo yajayo na anakuwa na uwezo mpana wa kuyaelewa mambo, kama Yusufu alivyokuwa, alivyoiona ile miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa, akahifadhi kiasi cha chakula kitakachoweza kuwavusha. Alikuwa ni moja ya mtu mwenye akili sana kuliko watu wote waliokuwa wanakaa karibu na mfalme. Ni kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu aliyebeba wokovu usiokuwa na kasoro. Wokovu usiokuwa na kasoro. Wokovu usiokuwa na kasoro ndiyo maisha pekee atakao kuleta mahali juu kabisa. Hata kama utadharaulika siku za mwanzo, hata kama utachekwa siku za mwanzo, hata kama utatengwa siku za mwanzo, ni kwa kitambo tu, ni kwa kitambo tu, lakini baadaye wao wenyewe watasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Katika kitabu cha Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema kwamba Danieli huyo alipata sifa kuliko wakuu na mawaziri wa wilaya Babeli. Alipata sifa kuliko wakuu wote wa Babeli kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake, kwa sababu wokovu usiokuwa na kasoro ulikuwa ndani yake. Alipata sifa kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake. Wote ambao waliushika wokovu, waliushika utakatifu, hawakubaki wamechoka. Ukikuta umeshika utakatifu, miaka inakwenda tu, umeshika wokovu usio na kasoro, na miaka inakwenda tu, miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 10, miaka 20, bado umepauka vile vile, bado umechoka vile vile, bado umekongoloka vile vile, bado sio kivutio vile vile. Ujue ulichoshika sio wokovu. Lakini wokovu kabisa usiokuwa na kasoro ni wokovu ambao utaushika miaka 2 ya shida. Mwaka wa kwanza utateseka, utatengwa na ndugu. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, ikizidi sana miaka 6, watu wanaanza kushangaa hekima. Ukiimba wanaanza kushangaa, ukihubiri watu wanaanza kushangaa, ukitenda kazi watu wanaanza kushangaa, ukiongea lolote wanaanza kushangaa. Ujue ulichobeba ni wokovu. Lakini wokovu ambao siku zinavyozidi kwenda ndo unazidi kuchoka, ujue huo wokovu una kasoro kwenye wokovu wako, na kasoro. Kwa mtu wa Mungu, wokovu usio na kasoro ndio ulio na uwezo wa kukufikisha mahali pa juu kuliko mahali pengine popote, kuliko mwingine yoyote, kuliko mwanadamu aliyesoma, kuliko mwanadamu aliye na pesa, kuliko mwanadamu aliye na nyumba. Wote wenye pesa, wote wenye vyeo, wote wenye magari watainama na kukusujudia wewe ulioubeba wokovu usiokuwa na kasoro. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Wokovu usiokuwa na kasoro unakufanya uwe na roho ya ufalme ndani, ambayo hata ukikatisha mbele ya wasomi, ukikatisha mbele ya matajiri, ukikatisha mbele ya wenye vyeo, wanakuona wewe ni kiumbe mwingine, wanakuheshimu, wanakuheshimu. Kama ni magoti wanapiga magoti, watapiga magoti. Yaani mimi najua kwa huo wokovu niliobeba, kwa huo wokovu niliobeba, kazi ninazozifanya za kiroho na za kimwili, hizi ndizo zitakazokuja kunifanya mwenye cheo yoyote aje kuniheshimu mahali popote alipo, atakuja kuniheshimu. Kama kuimba, nitaimba kwa namna ambayo yeyote akisikiliza, iwe ni mkuu wa namna yoyote, amesoma hajasoma, ana cheo hana cheo, akisikiliza kila goti litapigwa kwamba na ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kama ni kuhubiri, tahubiri injili ambao asikiliza askofu yoyote na aliye na digrii za theolojia kiasi chochote, akisikiliza injili ya namna hiyo, kila goti litapigwa na ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa sababu ulokole kabisa, wokovu usiokuwa na kasoro hauwezi kaniacha mwepesi, hauwezi kaniacha wa kawaida.
Mtu wa Mungu, nimeongea haya nikushirikishe tu kwa sababu ndiyo tumaini langu na tazamio langu, natamani kufika huko, kufikia wokovu, kufikia level za juu kabisa, kufikia kwenye kilele kabisa cha wokovu usiokuwa na kasoro. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe na tafakari hii. Uendelee kutafakari pamoja nami na kuendelea kufanya kazi za mikono na za kiroho ili tuweze kufikia kwenye hatima ya wokovu huu usiokuwa na kasoro. Amen.